Pia tafuta kitu cha kufanya, nimesema. Cha sita, ongeza mvuto. Kuongeza mvuto utafanyaje? Mweke Mungu kwenye maisha yako, jipende, jipendezeshe, kula vizuri, furahia maisha. Saba, usiogope kumpoteza. Nane, tanguliza matarajio yako. Usije ukapanda gari hujui linaelekea wapi, au ukawa unaenda Kenya mwenzako anaenda Uganda, ukapanda gari la Uganda, utaingia cha kiume au cha kike. Lakini matarajio yako pia yao ni ya msingi, kwa sababu ukiwa njia panda haujui unaelekea wapi, utapotea. Ukiwa porini hujavaa viatu, utakanyaga mwiba, utaangamia. Lakini safari yoyote bila kujua unaelekea wapi, huwezi ukafika unakokwenda. Lakini kitu cha tisa, jua unataka nini kwenye maisha. Watu wengi hatujui, ndio maana tunapoteza muda na watu tusiojua wao wanataka nini. Usije ukataka kumpa mtu anachotaka na wakati wewe hujapata unachokihitaji. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Lazima utangulize wewe unachohitaji ili na wengine wapate, kwa sababu ni unafiki na unakuwa ni mnafiki kwamba utawapa kitu anachotaka alafu wewe hujapata hicho kitu, hakunaga na si kanuni ya Mungu. Maisha yako duniani, wapende watu lakini usijimwage dwikitwi. Wathamini watu lakini usiache kujithamini. Thamani utakayoiweka kwako ndio itawavuta watu wa kuthamini na wewe utawathamini. Sasa jua wewe unataka nini. Unataka ndoa au unataka kugawa tendo? Unataka ndoa au unataka sex? Unataka ndoa au unataka kuhudumiwa? Unataka ndoa au unataka matumizi? Unataka ndoa au unataka mtu wa kutunza wazazi wako? Unataka ndoa au unataka mtu wa kwenda na yeye kupoteza naye muda? Rafiki yangu, usipojua leo ukachukua hatua, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno.